Si ilikuwa yangu.
Kunishika.
Ulibai na simu.
Kunishika.
Ulibai Simu yangu.
This phone I bought it.
Please, please. I'll get you a new one.
Simu
I'll get you a new one. I'll get you a new one.
Huyu mwanaume anavunja simu yangu. Unavunja simu yangu wewe.
Simu nimenunua na pesa yangu.
Na ulinunua ikakuwa ya nani?
Kwenda huko, kaa huko.
Ulinunua ikakuwa ya nani?
Ndio mnachatting na daktari.
I'll get you a new one.
Endeni mchat sasa.
Sasa unawezaje kuvunja simu yangu?
I'll get you a new one.
Unawezaje kuvunja simu yangu?
Basi mniue, nimevunja mniue.
I'll get you a new
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Aha. Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Yes. Ndani ya nyumba leo tuko na watu wangu hapa, watu wangu wa power sana. Mr. William na Mr. Miss. I don't know it's Miss Dave ama ni Miss William, I don't know. But mkurugenzi mwenyewe amefika.
Kwanza bwana umeniitia nini haya?
Shikilia bwana.
Hakuna.
Shikilia, nilikwambia tuna launch ngoma pamoja.
Hata kama tuna launch ngoma bwana hakuna.
Shikilia.
Wewe umenipigia simu.
Shikilia.
Bro, mimi sina money bwana.
Huyu jamaa anakuanga
Hakuna, mimi sina money bro. Hakuna tunashikilia. Wewe umenipigia simu ukiniambia aje sasa?
See, I have your visitors here.
Visitors mgani huyu uliniambia about my visitors?
Sikutaka kukuambia ndio ukuje uone mwenyewe.
Hakuna bwana. Ruke umenikosea sana. Unajua sasa niko kwa pilika pilika zangu za kesho kufanya mambo zangu. Unajua na launch muziki kesho. Kichwa inanisumbua silali bro, stress imekuwa mingi. Na bro, alafu tena unanipigia simu saa hii, tulimalizana aje ile siku?
Dave.
Ngoja kwanza hata mimi kitu bana. Hii kitu ni mimi acha watu zake stories zenyewe bro.
Acha sikiza, ni mimi ndo naongea na wewe.
Huwezi niita mahali.
Mimi ndo naongea na wewe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kaa chini tuongee.
Hakuna kitu kama hiyo.
No, kaa chini.
Wewe umekuwa ukinikosea sana Truke.
Nisikilize.
Wewe umenipigia simu aje?
Usitete, sikiliza kwanza.
Hapana bwana.
You're supposed to greet your fellow man.
No, great, great fellow man kitu gani? I'm very busy person. I'm a very busy man. I'm working on my things. Tomorrow I supposed to do there are things I'm doing. Pia unajua vizuri kesho na launch my music tomorrow. I'm very busy.
And I said,
So and then unanipigia simu ukiniambia Golden Dave kuna place yako nipeleke. Ati sijui, bro, na mimi nimekuheshimu kama mbeshte yangu. Wewe na tena napata tena oh kila sijui wao kitu gani umekuwa unaniongojea hapa. Na mimi nisha na bro. Sitaki intruders in my life.
Okay, I have Mr. William here and anataka kuongea mawili matatu. Ama ni aje bwana William?
Sitaki hata kuongea.
Ana William ndo nani? Huyo ndo daktari. Ama wewe William kwa nasikia.
Sasa wewe unaongea uko na nini?
Mimi niko na nini? Wewe uko na nini?
Una nini?
Na wewe uko na nini? Tuke kwanza kiti mimi sikai.
Ha?
Mimi nitafuteni kwenye because naona kama nitakosana na mtu hapa Truke.
Ukae kwa nini? Sasa ndio makasirika kutulika kwa kunini?
Huwezi niambia ati wewe ni nani? Wewe unanijua? Wewe unanijua?
Hapana. Ufai kunikujia hivyo.
Wewe unanijua?
Si wanaume si wote.
Wewe mbona unanionyesha mbona unanijua mimi?
Si wanaume si wote.
Alafu sasa mbona unanisumbua akili?
Sikia.
Acha kuniangalia, unaangalia nani?
Mimi siko wewe umeniona na nini kwanza?
Mimi hata sikai karibu na Truke. Hata kama unaga viti ya kutosha mimi nitakaa huko. Sitaki story mingi na watu. Mimi sitaki mtu aniongelee. Sasa Truke, yeye niambie. Mimi ni kwa pilika pilika zangu zamani.
Sasa nikuulize, wacha, wacha, wacha.
Ngoja kwanza Truke. Hapana. Wewe huwezi niita kwako, umeita watu, huwezi niambia umeita watu bro.
Mimi ndo
Yeye kwangi hivyo. Wewe umeniambia nikupeleka wapi?
Sasa hii kitu kubwa hivi unataka kukalia kwa nini? Si ukae karibu na your wife pale.
Sikai kwa hiyo hakuna, hapana, sikai, sitaki trap. Sitaki kitu la hila maisha yangu bro, nataka tu nikae na amani. Tu ukiniangalia mimi niko na afya yangu, mimi nataka nikonde sasa. Na kwanza nini umeniitia?
Hebu sit next to your wife.
I know which wife? Which wife? Which wife? Mimi niko na bibi. Mimi sasa sina bibi. Na si date, na iko hivi. Na sitaki story mingi na mambo ya kudate.
Na mtu asinisumbue akili.
Okay, sikiza bwana Dave basi. I'm serious now. I was only welcoming you.
Kuna.
Mr. William ako hapa na maybe alikuwa anataka kuongea mawili matatu na wewe. I don't know mbona ana change mind saa hizi akisema hataki kuongea na wewe, na pia I'm with your beautiful wife here ama you are
Bro, please. Don't ruin my life bana. Don't ruin my day. My day. Usiniharibie siku Truke. Tunajua tumeheshimiana naye. Mimi sitaki tukosane tafadhali. Nataka tu maisha yangu ikuwe sawa vile iko.
Kwani ubaya kwambia I'm your beautiful wife?
Please. Beautiful wao kitu gani? Mimi na date wewe, mimi sikujui. Na
Au nijui? Juzi tu, juzi tu.
usiniongeleshe pia wewe.
Juzi tu sasa unijui.
Bro, kuwa na heshima kwa wanawake.
Kwa heshima kwa wanawake kitu gani? Wewe uko na heshima kwa wanawake?
Kuwa na heshima kwa wanawake. Yaani niko na niende wapi?
Kwenda huko bwana. Sijui mko mna sijui mnakulana kwa hospitali naye.
Ha? Ulikulana ulituona?
Sa uliona.
Kwenda huko, so mko mnakulana kwa hospitali naye.
Ha? Ulituona?
Sasa kama ni
Achana na paparazzi.
Truke ulisoma message yao watu ama
kitu au kuona
Achana na
kusoma?
hakuna kitu ilikuwa,
paparazzi, sawa?
Kwendeni huko bwana,
Achana na paparazzi.
tulikuelezea na hutaki
Umesikia?
hakuna tunasikia
kusikia.
Ha?
kwa usu, hakuna tunasikia kwa usu.
Mwanao unafaa kuwa humble.
Star humble kitu gani?
Umesikia? Kuwa humble.
I cannot be humble with sinners.
Umesikia?
You are serious people.
Hapana.
How can I be humble? Ati nikuwa humble na watu wako na dhambi. Mnakulana kwa hospitali mko night shift.
Ulituona?
Truke uliona messages.
Hmm? Ulituona?
Messages nini?
Hmm?
Hakuna kitu ilikuwa hapo.
Ah, ulituona?
Truke ulisoma message ya msichana kwanza usiniongeleshe.
Hakuna kitu ilikuwa hapo.
Eh, kuwa na heshima kwa wanawake bro.
Sasa sifai kuwa karibu na haya.
Kuwa na heshima kwa wanawake. Sawa.
Wanawake gani kama mnakulana kwa hospitali na mnapeana heshima.
Ha? Ulikulana acha kuniharibia jina. Umesikia?
Mimi ndo niko na heshima bro.
Hujui kitu umeniletea.
Mimi sitaki ujinga ujinga kwenye maendeleo.
Hujui kitu umeniletea kwa ndoa yangu, sawa?
Kwenda huko bwana ati Dr.
Hujui kitu umeniletea kwa ndoa.
William. Dr. William kitu gani?
Bro.
Ah, wewe acheni
Acha kushika.
Bro.
ujinga bwana. Ah.
Toka huko. Toka huko bwana. Unanijua?
Oneni, acheni ufala. Dave, Dave. Hebu acha Mary, Mary achana.
Sasa
Achana eh. Achana eh. Mary utaumia bure. Hebu ona. Dave, mtaumizana bure. Mtu
Toka huko bwana. Kuna kitu gani bwana?
ona.
I'm
Nini bwana?
Tulia.
calling my lawyer right now.
No,
Tulia, tulia.
You need to work on
which lawyer? Call
Tulia.
this issue.
the lawyer. Toka
Tulia bro.
You need to work on this lawfully.
hapa bwana. Usinishike.
kwani lazima
Wewe
Sikia, wewe.
ulete drama, lazima ulete
usiniguze.
Bro, ni hivyo.
drama.
Acha haya.
Dave, acha. Haya, sawa sawa, tulia, tulia.
Mniache.
Tulia.
Mniache.
Kwani mlikuwa mpigane tena? Hey, mimi nadhani mnaongea tu.
Mtu
Nyinyi ni
Unaongea nini?
mambo bwana.
watu wazima.
Unaongea nini?
Mnishike walai, nitaharibika.
Tulia.
Hamwezi niita mkuje mnipe stress.
Kaa chini hapa.
Unaongea nini?
Hapana, kaa chini.
Kuna Dr.
Hapana, Ni sawa basi.
William.
Okay, mister.
Wewe usiniguze bwana.
Acha kunishika.
Nitoe saa.
Acha kunishika, umesikia? Acha kunishika.
Okay, ona, sawa.
Hata hii maneno imefanyika juu yako.
Sawa. Tulia.
Soka huko pia, kaa huko na angalia nani?
Hata hii
Nini
Kaa
maneno ndio umeleta juu yako.
nini tena?
huko. Nani?
Tena mnaanzana tena. Hai. Si mtulie.
Ruke, cheki.
Ona sasa.
Sipendi upuuzi bwana.
Hii ni nini mnaleta hapa?
Hakuna kitu kama hii bwana.
Sisi ni watu wazima.
Hamwezi niita hapa na unafanya dhambi.
Nani anafanya dhambi?
Mnafanya
Ha?
Dhambi gani? Nani unaona akifanya dhambi?
Kutuharibia jina nadhani si dhambi.
Ruke, ulisoma somo za mchana?
Ha?
So ulisoma?
Hatuwezi kuwa marafiki.
So kuna uhusiano na Dr. William.
Ha?
Alafu so ulikubali?
Si uhusiano ulikuwa wa
Hatuwezi kuwa marafiki.
Ulikubali?
Ha?
kikazi, nilikubali uhusiano ulikuwa wa
Ulikubali?
Ha?
kikazi.
Ulitupata mahali?
Kulipata mahali kitu gani?
Ha?
Si walikiri?
Ulituona wapi?
Ruke, ngoja kwanza. Ulisoma message ama kusoma? Sema ukweli. Ulisoma?
Nilisoma.
Kwa simu ya nani?
Ya Mary.
Na ukaona kitu kilikuwa inaendelea, si ndio? Na ukasoma messages. Mapenzi ilikuwa mekuwa.
Hakukuwa, ilikuwa ubeshe.
Ngoja. Sasa bwana, nikiongea sitaki mwanamke.
Sasa sawa, Dave, Dave.
We, nikiongea sitaki kusikia mwanamke
Ilikuwa
Dave,
akiongea.
Clear.
sawa, sawa. Nivo.
Don't talk.
Nivo, tafadhali.
So, Truke, mimi nakuheshimu.
Yeah. Yes.
Na kwanza ningejua unaniita jua watu singekuja.
Ni sawa.
We, kitu kama ni moja.
Aya.
You are guilty or you are not guilty. Are you guilty or not? Sasa kuniangalia. Wewe ni guilty.
guilty, guilty of.
So mko na uhusiano na Dr.
Uhusiano gani?
William.
Uhusiano gani?
Hakuna uhusiano gani?
Ha?
So ulisema ni colleague wako.
Wa kirafiki.
Uhusiano gani? Ha?
So ulisema ni colleague yako.
Dakika je, uliona hizo maneno ulitoa wapi?
Si ni colleague.
Ha?
Eh?
Si unaona kitu tunaletea?
Wewe huyu amekusave aje kwa simu yake?
Ha? Amensave kama doc.
To call my lawyer.
Kama kawaida. Ha?
Amekusave.
Call my lawyer kitu gani?
Ha? Bwana.
Nimemsave aje kwa simu?
Call my lawyer, call my lawyer. Truke, wacha call lawyer, call my lawyer.
Sasa nimemsave aje?
Kwani watu gani hawana lawyer?
Sawa.
Okay.
Ati call my lawyer.
We.
In fact, you are wasting my time. Ati call my lawyer. Wewe usiniongeleshe, usiniangalie. Wewe ni shetani Jezebel.
Sawa. Ni
Kaa huko. Na usinisonge.
ona, ona. Dave, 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 Dave.
Usinisonge kuhusu sikutaki kabisa. Na Truke pia kuanzia leo sitaki story mingi.
Eh,
Tukue tulikuwa tunakuwa na tukutana mahali tunakula, tunapiga story.
ni sawa. Tutakula
Mambo ya doctor na doctor wacha wapate night shift. Sitaki story mingi. Maisha yangu muachane nayo kuanzia leo. Sitaki. Na msinisumbue.
Dave, Dave, sikiza.
Sitaki story mingi.
Sikiza hapa. Sikiza. Wewe. Hawa watu wawili wote. Tungetaka tu kutengeneza basi amani.
Gogo zangu kwanza. Mwacha kuniangalia bwana. Mnaniharibia siku sana. Mtu hawezi kuwa na amani bwana.
Sidhani wewe ndio unachemka peke yako. Kila mtu anachemka, umesikia?
Hakuna kuchemuka bwana, na usiniongeleshe hivyo bro.
Ha? Umesikia? Wewe Buda.
Wewe huwezi nitisha ita lawyer, lawyer.
Buda.
Hebu
Buda.
Call my lawyer.
kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini
Buda.
Call my lawyer kitu gani?
tafadhali.
Kaa chini.
Acha kuniangalia pia kaa huko.
Kaa chini.
Hao ni mashetani.
Wewe
Mnafanya dhambi. Mshafanya dhambi, mnataka kuniaga dhambi yenu.
Dhambi gani?
Mimi siwezi kubaliana na dhambi yenu.
Dhambi gani? Kuongea na colleague kwa kazi ilikuwa mbaya.
Mimi siwezi ingia na dhambi yenu tafadhali.
Sasa ni dhambi gani?
Na maana nimechukua kibuyu ndo hii. Nikasema hata kaa huko. Sitaki kaa karibu, kaa huko. Na nikasema ngoja.
Sasa ni dhambi gani? Ni dhambi gani tulifanya?
Nimechukua kibuyu, acha kunishika wewe, unashika nani?
Buda.
Bwana wewe unajua nguo hii nguo ni pesa ngapi unashika?
Buda. Eh, unajua nini ya kadi kama?
Kwenda huko ni daktari lawyer.
Ha?
Lawyer kitu gani? Kwa sasa tuna maloya.
Eh.
Usiniletee bwana.
Buda.
Acha kunishika.
Buda.
Acheni ujinga.
Truke.
Tusimtulie.
Truke.
Mnafanya ufala.
Acha kunishika bro.
Buda.
Acha kunishika bwana.
Mtaumizana bure.
Ha?
Ah, acheni ujinga. Ona bro, ona.
Wachana naye.
Kaa huko pia wewe.
Mtaumizana bure. Ona, guy. Ona, bro.
Sasa mwache.
Acha kunishika. Kaa huko.
Wewe mwache.
Cheki, Dave. Dave, nivo. Dave, nivo.
Truke.
Dave, Dave.
Truke, Truke.
Dave, nivo. Ah, nivo. Nivo.
Mtu alichokoza bwana.
Buda.
Kaa huko bwana. Mtu.
Nivo, nivo. Nivo.
Pia wewe kaa huko, kaa huko sasa. Songa huko, acha kunishika.
Bro.
Msinishike.
Bro, sasa tunavurugana mpaka saa ngapi?
Mtu msinishike bwana. Mwachane na mimi. Sitaki kukaa na watu wa dhambi.
Mimi unajua ni kwa nini bro, hata sitaki kukasirika, cheki bro.
Uhusiano wenu sitaki kuingilia. Nilishakaa na nyinyi.
Sawa, ona, ona, ona. Ona.
Msinikasirishe. Mniache.
Sawa basi.
Tafadhali.
Enda tu basi.
Mniache.
Pole, pole. Pole.
Msiniguze.
Yeah.
Nimekasirika. Daktari na daktari.
Tutapatana bado. Aishi hapa.
Eh.
Aishi hapa.
Ita lawyer yako.
Aishi hapa.
Si lawyer.
Anashika mashati ya mwanamke, haishi hapa.
Tuke tafadhali.
Dave, Dave.
Tuheshimiane.
Sikiza, sikiza.
Tuheshimiane.
Mimi pia nakuheshimu. Ndio maana niko nakungoja hapa.
Tuheshimiane.
Sikiza kitu nikwambie. Basi kaa hapa. Kaa hapa basi nikwambie.
Tuache aende kanta kwa.
Acha nikwambie basi.
Ha?
Usiniongeleshe bro.
Ah, ni hivyo. Kaa hapa. Kaa hapa basi. Acha tuongee. Kiwa wanaume sasa. Bro bana, umenikanyaga na hiyo kiatu yako bwana.
Pole, ni pesa nimekanyaga sikia.
Ni pesa imenikanyaga. Unajua unaongea mbaya?
Hapana.
Achana na hawa watu.
Kosa jamani.
True K, acha nikwambie kitu moja saa hii. Sitaki upuzi na hawa wasee. Hawa wasee ni watu wanakunana huko kwa hospitali.
Ulituona?
Saa ngapi
Wanakunana.
Ulituona?
ulituona?
Una
True K ulisoma message ya msichana, ukaona vile wanafanya na huyu.
Alisoma, lakini uliona pale hizo zilikuwa message za kibeshte.
Alafu msichana, alafu wanachanganya ati kubeshte.
Hakuna kitu mimi na huyu mtu tunaendeleza.
Mara ni kibeshte, mara ni siri, mara sijui nini.
Si ni huyu hapa, muulize, muulize mnyema kama kuna kitu tunaendeleza mimi na wewe.
Hizo ni mbwaki ni unataka kuleta hapa.
Hakuna kitu
Mimi
Ala
tunaendeleza mimi na yeye.
msiniletee bwana, na msinitishi bro. Mimi hamwezi nitisha bwana.
Unashinda ukiteta ukiwa juu.
Buda.
Hamwezi nitisha bwana, mnijui.
Buda.
Usinitishe bro, mimi siogopangi mwanaume.
Ni gospel artist.
Naheshimu watu sana.
Ambia Mungu akusanitize na blood ya Yesu kwa sawa.
Watu wananiheshimu. Hata Yesu alichapa watu kanisani wakiuza kwa nyumba ya bwana ya baba yake.
Hawana
Hata nyinyi lazima niwatandike, hata putuke. Hata ungekuwa na nyaunyo niwatandika watu hapa wote, sikudanganyi.
sijaribu ama
Mimi wewe niletea bro.
Dave.
Hizi ni dhambi bro.
dhambi gani?
Ona.
And we have the evidence.
Evidence wapi?
Tumesoma hizi vitu kwa simu ya kwamba mko na mambo ya ngono inaendelea kati yenu wawili.
Hakuna, ilikuwa kikazi.
Mnasoma katiba, mnasoma katiba night shift. Alafu unakuja kwangu. We.
Ilikuwa kikazi.
Hadi unawatanga, nataka usiku.
Ehe.
I'm a doctor, work on a lot of psychological issues. Lazima nijulishe vile
Sasa wewe ndio uko na akili.
Acha uko na?
I think wewe ndio uko na akili mbaya.
I work on psychological issues. Lazima nilikuwa concerned na colleague wangu vile anafanya kazi. I just have to text her in the morning akilala.
Ati psychologist yake wewe unaona kana psychologist what?
Nijue.
Kwani akili yako ni mbaya nyinyi wote wawili.
Yeah, I'm a psychiatrist.
Madaktari mko na akili mbaya wote, psychologist. Nyinyi mko na akili gani mnasoma katiba usiku mkiwa night shift? Hiyo ni psychologist.
I'm not a psychologist.
Ama ya productive system ndio mnasomanga?
I'm a psychiatrist.
Ya productive system. Au ndo unasomea ama ni nini ingine? So mnafanya ngono huko productive system ndio mnasomea psychologist.
Sijui kitu nasema.
Wewe uliona wapi ama unaongea for the sake of?
Wewe usiniongelee. Nikiongea sitaki usikie mwanaume akiniongelesha tafadhali. Truke tafadhali. Sitaki kusikia sauti ya msichana.
Utaki kusikia sababu mimi naongea ukweli.
Unanitaka hey, please tafadhali. Wacha kutoa wazimu yangu penye nimeweka. Please keep quiet. Mwanaume mwanamke Truke.
Na mimi naweza kutolea wazimu wewe ya miaka 3. Sawa.
Truke hebu ongea na msichana.
Hizo miezi 6 umeniona, mimi naweza kutolea wazimu za miaka.
Leta hii simu kwanza.
Ah, bro, acha ufala bana.
Hii simu
Tulia, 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 tulia.
Ah, acha ufala. Ah.
Tulia, tulia, tulia.
Truke, hii simu ni yangu.
Acha ufala.
Nimevunja. Sawa?
Ona huyu mwanaume unavunja simu yangu.
Acha ufala.
Nimevunja.
Simu yangu.
Tena Dave, Dave.
Hii simu nimekubaia. Nimekubaia na pesa yangu.
Ulibai kwa ya nani? Si ilikuwa yangu.
Bana simu yako nataka kunishika bwana.
Si
Tulia, tulia.
Nataka kunishika, kaa huko.
ilikuwa yangu. Ulibai na simu.
Ona.
Nataka kunishika.
Ulibai na
This phone I bought it.
Dave, Dave.
simu yangu.
Tulia, tulia. I'll get you a new one.
Simu kai.
I'll get you a new one. I'll get you a new one.
Huyu mwanaume anavunja simu yangu. Unavunja simu yangu wewe.
Nimevunja.
Simu nimenunua na pesa yangu.
Na ulinunua ikakuwa ya nani?
Kwenda huko, kaa huko.
Ulinunua ikakuwa ya nani?
Mimi ndo mnachatting na daktari.
I'll get you a new one.
Andeni mchat sasa.
Sasa unawezaje vunja simu
I'll get you a new one.
Mbona okay.
yangu? Unawezaje vunja simu yangu?
Basi mniue, nimevunja mniue.
I'll get you a new one. Achana naye.
Niua.
Achana naye.
Tuki hizo hadi simu bado haijavunjika vizuri. Sasa
Vunja, vunja. Si ni pesa yako.
Nimevunja. Nani anaenda hasara? Haina nunua ingine. Nilikununulia ndani yangu. Unachat nao na wanaume.
Na ulinunua ikuwa ya nani? Si ulinunua ikuwa yangu?
Unachat na wanaume. Nakubuyia simu.
Ulipata mwanaume gani amechat na ulipata chat za mwanaume yupi hapo?
Unachat nao na wanaume. Kwenda huko, kwenda.
Ulipata chat gani?
Na usinikaa huko.
Ulipata chat gani?
Ka ya daktari wako na Uber na ETC ama turuke kusoma hizo vitu. So ulikuwa hivyo, ulikuwa na evidence.
Sasa nimwambie.
So ulisoma. Sasa alikuwa na cheat na daktari.
Sasa akinunua simu ni yangu, simu yangu.
Daktari.
Ukai! Unavunja simu yangu.
Wewe kaa huko, nitakupiga kofi walai.
Unavunja simu yangu.
I will slap you.
Simu yangu.
Kaa huko.
Ofor.
Nimevunja ni yangu, nilinunua na pesa yangu na nikakupea.
Simu na hat, simu na hizo ni vitu mbili tofauti, simu yangu.
I think hizi imevunjika vizuri, turuke hizi vipeleka kwa fundi. Haya.
Mwanaume anavunja simu yangu.
Hebu kaa chini, hata kunipoteza wakati, kaa chini.
Unavunja simu yangu.
Sawa sawa, okay.
Kaa huko.
Fanya hivi, Mary. Mary, kaa chini.
Simu nilinunua na pesa yangu na nimevunja. Si pesa ilikuwa ni yangu. Simu si nimenunua na nikakupea. Ukaanza kuchat nao na wanaume, Uber, Daktari William. Nikavunja. Enda daktari akununulia simu nyingine ama ununue na pesa yako. Unapata mshahara. Kwenda huko. Hata siwezi kuhurumia. Mungu pia apende kuona mtu anabembeleza dhambi. Mimi siwezi bembeleza dhambi.
Simu yangu.
Siwezi. Kuna kitu kama hiyo. Siwezi entertain upuzi, ujinga, ha? Na ufala na dhambi. Hizo ni hata ukifuata Biblia tutuke.
Mimi hakuna kitu nadhamini kama simu.
Unaona watu wote walikuwa tumikia Mungu.
Unawezaje vunja vunja simu yangu?
Kaa huko nitakuchapa kofi wewe.
Unawezaje vunja vunja simu yangu?
Sipigage mwanamke. Unajua sipigage mwanamke.
Sasa mbona uvunje simu yangu?
Turuke acha kaa huko nitakuongea turuke. Turuke acha nikwambie kitu moja.
Mbona uvunje simu yangu?
Wewe.
Bro, relax, relax. Babe, relax.
Ah, kumbe yaani unaitanga mababu kumbe.
Yeah, she's so beautiful. She deserves to be called a baby.
Bro, wewe unaona kama wewe una psychologist, uko na mentality problem.
Yeah. Ah, she deserves to be called a baby.
I think you are sick, my friend.
No, no, she deserves to be called a baby.
You need to go for the nini.
She's so beautiful.
Unafaa ndio uangalie akili huko sawa ati.
Relax, relax, relax.
Unaona?
Tulia.
So bro, umemuita babe kumaanisha kuna kitu.
She's young, she's so beautiful. She deserves to be called a baby.
So it's your baby, not your baby. Aya, kaa huko. Tu wacha niongee na huyu jamaa. Na tusikosane bro. Kaa huko tuheshimiane, pia usiniongeleshe. Acha niongee Truke.
Okay.
Truke. Mimi si mtu mbaya, si unanijua.
Yeah.
Penye natoka usikika watu wananiita mwenye mtu mbaya, si ndio?
Yeah.
Simu na nimevunja, kuna shida bro, ni pesa yangu. Okay. Ukifuata Biblia vizuri, Moses hata Musa alikuwa anatandika wenye dhambi. Ukifuata na vizuri David walikuwa wanapigana wenye dhambi. Ukifuata kwa mambo ya mambo zote zote za Samson walikuwa wanatandika wenye wanafanyia Mungu mako. Sasa mimi kutandika wazee, mimi natandika toko na dhambi bro. Na hata hapo mtu asinilaumu, tafadhali. Mimi mtu asinilaumu, sababu mtu anafanya kwa guilty na ana deny guilt yake, mimi siwezi mspare. Na mimi msiniletee na usiniangalie na roho mbaya. Simu ni yangu na nimenunua na pesa yangu na hutanipeleka.
Na unavunja, si ulinunua ikakuwa yangu, ulinunua ikakuwa yangu.
Na wewe enda kuchukue
Hapana.
Simu ilikuwa ulinunua ikakuwa yangu.
lawyer bro. So ulikuwa unaita lawyer?
Tulia, tulia.
Ate let me call my lawyer.
Unaona? Tulia.
Nani ana lawyer bwana?
Acha niko advice kama Christian. Unaona?
Christian Garza kwa advice.
Unafaa kukula anga yako.
Tuke. You and hospitali bro penye unatibingi watu.
Unasikia? Unafaa kukula anga yako.
Kama uko na daktari mkubwa kwa kwa kila kuangalia kila uko sawa.
Unasikia? Niko sawa.
Ati sijui daddy daddy.
Kwa mwanaume.
Sijui nini nini. I got to call my lawyer.
Kwa mwanaume.
Kwenda huko. Tuke naenda saa mbaya. Ni kwa vitu za kufanya mingi. Usinisumbue akili. Ati oh.
We.
Simu nimepasua. Na nimepasua kabisa. Na ningekuwa na nyundo ningeweza kupiga piga. Tuliko kana nyundo. Piga piga ndio ujue nimepasua. Na nimenunua na enda daktari kununua.
So unaweza kupasua simu yangu.
Kununulia simu. Hamna nisumbua akili niko na mambo za kufanya. Tuke, mimi kuna kazi mingi sana. Kuna watu unashughulikia, wanahitaji usaidizi wangu. So watu kama wako kunisumbua akili. There are some people need my support, eh? I need to work hard so that to fulfill the promise I gave them. Naelewa? Nikidelay kidogo vita ikuwa sa. Mafans huko wanangoja ngoma natoa nzuri. Watu kama waweze niletea stress. Ati simu, sijui daktari na lawyer, sijui simu yake. Nyinyi ni kama mna akili, nyinyi ni madaktari.
Mbona simu yangu uvunje simu yangu?
Sijaona udaktari wanu wa akili kama hata ukikuwa na kichwa kigumu usiende hospitali kama hizi.
Kwani ulinunua simu ukasema ni ya nani? Ulinunua simu ukasema ni ya nani?
Mr. William.
Simu nilisema ni yako, sijakataa.
Na mbona umevunja vunja?
Nimevunja because umekosa heshima.
Na nimevunja because nataka naongea na wanaume wengine.
Ulipata?
Na True alipata na mimi nikaona. Ama yeye ni wazimu. Ama kazi anafanya juu anafanya. Anajua kazi yake ni nini?
Maybe ajui pia wewe hujui kitu unafanya, unawezaje fanya nivunje vunjiwe simu? Utanunulia simu?
Truke, usijaribu hata kutoa shilingi. Kwani hiyo pesa unaharibu? Ndio William wataenda night shift amnunulie.
Banana night shift.
Penye wanaendanga night shift wakitibu wagonjwa, wacha wajitibu huko. Mte simu simu.
Mr. William.
Yeah, Director J.
Okay, I'm sorry kwa kelele mingi ama shida mingi, lakini ndio huyu bwana Dave ulisema unataka kuongea na yeye. Eh?
Okay, just through my physical appeal, I think you have seen I'm a humble man, huh?
Yeah.
And I do understand every situation.
Which situation?
And my relationship with Mary, it was a professional relationship. She's a nurse, I'm a doc.
Professional.
We work in the same place. And I think as a man, you need to understand your wife. Yeah, maybe she's undergoing some mental issues. She can't express them to you.
Eh, wewe unafikiri uko na wazimu wewe.
Yeah, you need to sit that down, talk to her, then you understand her.
Truke, wewe unasikia nani? Unasikia wazimu?
Yeah, maybe the relationship was so close because in one or another I could understand her.
Unasikia nini, Truke?
Ah, bro, acha.
Si unasikia nini? Unasikia jamaa anasema nini?
Tulia, tulia.
Wewe ngoja kwanza.
Si anasema umesikia hapa amesema
Wewe message ulisoma.
Tulia.
Message ngoja turuke, wacha tusikize vizuri. Huyu jamaa anaongea mambo ya mentality issue, mentality issue.
Eh. Eh.
Na wewe ni wazimu bro.
si ungoje hata ajielezee.
Wewe ngoja usiniguze.
Anasema mambo ya
Message ulisoma ama kusema Truke? Si ilikuwa huyu na huyu.
Nilisema.
Si mapenzi ilikuwa inaendelea. Si mambo ya ngono ilikuwa inaendelea kati.
Bro, acha kuniharibia jina.
Si walikuwa na misiana. Sasa jamaa anaongelea nini ati mentality issue?
Acha kuniharibia jina.
We know we are educated. We have done this issue
huwezi miss your colleague.
Acha kujaribu
issue issue issue.
Huwezi miss your colleague.
kuniharibia nani. Sawa.
Usiniguze.
Tafadhali.
Tafadhali usiniguze.
Sawa.
Tafadhali.
Ukitaka bro nisiharibike, tafadhali usiniguze please,
Tafadhali.
Nivo, mimi sitaki vita hapa.
please bro.
Mimi sitaki vita.
Usiniguze tafadhali.
Tafadhali.
Mimi sitaki drama.
Ukitaka tu heshima tuheshimiane, usiniguze.
Please. Dave. Okay, sawa.
Haijaishia hapa.
Wewe acha kuniangalia.
Nivo.
Haijaishia hapa.
Tafadhali. Nivo.
Truke.
Kama unasikia unataka kupigana, toka nje kapiganie kwako.
Mimi heshima
Si
Bro, acha niachane na
nataka.
hapa kwangu.
jamaa.
No, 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 no.
Mimi nataka heshima bro.
Acha niachane na jamaa.
No, let's talk like gentlemen.
I need respect.
Sawa?
Even you bro, you know that I'm very innocent person.
Acha niachane na jamaa.
Why unarudia wasee and yet they are very guilty people?
Uko innocent?
Unapanda ulisoma message mwenyewe, alafu unasikiza jamaa akisema akiongelea mambo ya mentality issue. Which mentality issue anaongelea anaenda kwa mentality issue?
Hizo message niliona zilikuwa zinahusu hata
Sasa does missing means anything? Kumiss mtu.
ni romance.
Hiyo tu.
Ilikuwa inahusiana hata na maneno ya ngono.
Wewe ulisoma ilikuwa.
Were they romantic text?
Wewe ulisoma ilikuwa.
Unakuwa unauliza hiyo swali.
Huh? Dave.
Kulikuwa na mahusiano ya ngono.
Truke, jibu hiyo swali.
Dave.
Jibu hiyo swali kama ni wangu atadanganya. Mambo ya ngono ilikuwa imekuwa.
Huh?
Yeah, there was.
My relationship is ruined.
Ilikuwa imekuwa Truke hapa, Truke jibu.
Nimepoteza bibi na mtoto.
Mambo ya ngono ilikuwa imekuwa.
Huh? Just because of this.
Sasa kama so Dave, Mr.
Huh?
William hapa anasema pia bibi yake ameenda.
Huh?
Sasa kama bibi yake bado nifanye nipeperuke juu.
Sasa
Huh?
Nipeperuke bibi yako ameenda bro. Ama niruke ruke juu nipige samaso.
bro,
Ati bibi yangu ameenda. Sasa nipeperuke. Bibi yangu ameenda. Kwenda huko bro, msinisumbue. Kwanza kuliangalia pia batuke.
Chana.
Hebu ongea na wase.
Chana huyo jamaa.
Na mnacha niende. Mtu anisumbua akili bwana. Ati oh, sijui bibi yangu ameenda. Kama bibi yako ameenda mimi ni malaika nikulete. Piga magoti uombe Mungu bibi arudi.
Chana huyo jamaa. Lakini jeshi hapo.
Bibi yangu ameenda. Niruke ama nipige samaso.
sawa doc. Sioni tukisolve anything hapa. So
Kuna.
Okay.
thank you for coming.
Na wewe ndio umeleta hizi issues zote.
Nani?
Wewe.
Sasa mimi nimefanya nini?
Hizi issues zote ni wewe ulilete.
So choose one. Are you going with the doctor ama with Miss Nani? Eh? Choose one.
Wacha kuniangalia. Na choose na angalia nani ati choose choose.
Kwa sababu daktari labda bibi yake ameenda.
Unaona? Fuata njia mfuatane huko mwende night shift. Ama leo mko off. Ama siku hajafika kwenda huko.
To Dave, usiweke nini hatred words.
Hatred, hakuna mambo ya hatred hapa Truke. I'm just taking the truth bro. I'm an innocent person. You are the one, you are the witness. You have seen these things.
Ndio hii line.
Huh?
Nafikiri itakuwa sawa.
Hiyo line hata naweza vunja unipe. Kwenda huko. Hata ile line nilinunua navunja ndio hii.
So unavunja pia line bro.
Na hata nimeikula hadi.
Director, I will work on this behind the cameras.
Behind the cameras.
Yeah.
And are you living with her?
She's left with the decision.
Eh, mwende muombane bibi arudi.
Kuwa na heshima bro.
Kuna heshima naweza kupea bro.
Kuwa na heshima.
Nyinyi ni madaktari pale kwa upuzi mingi sana. Mnaharibu barizi watu maisha.
Bye.
What do you say? Wewe utaenda na
Unaenda na nani? Nilikuja na mtu. Mimi nilikuja na mtu hapa. Sasa kwanza ulidanganya singekuja. Uliita na mtu hapa.
Si tunaenda.
Na wewe acha kuna wewe. Usiniongelesha tunaenda kwenda huko, enda na nani wewe? Kwenda huko.
Sasa mwenyewe ashakuja hapo, umesolve kila kitu unafanya.
Ah, bro, acha, hapana, acha.
Acha watu waende huko. Pita hapo waende huko, acha kuniangalia.
Sawa, Mary aende tu.
Naenda. Ati tunaenda, nilikuja na nyinyi. Vile mnakuanga night shift mngefanya mambo zenu wawili tunakuanga huko. Ati tunaenda enda. Tuke next time.
Sawa basi. Sasa tukae sasa basi.
Next time bro.
Tukae tuko wawili basi.
Na next time bro ukiniita, tafadhali.
Sawa. Sawa.
Unajua nakuheshimu bro.
Yeah.
Niitie kitu ambayo ina matter.
Lakini sasa lazima ungekuja na hiyo vurugu yote.
Niitie vitu za make sense. Si vurugo, kinanikasirisha ni hawa watu first of all wananiibia jina. Unaelewa? Wananiibia jina. Secondly, wanafanya kitu yenye haifai. Kufanya nini? Mbona unadanganyana na ni kitu ya ukweli? Wewe ukisoma hizo messages, ulisoma messages, ukapata kuna uhusiano unaendelea. Hadi wanafanya ngono, si ndio? Usitoshe kuna watu walikuwa wanamtext kwa mambo nini, si ndio? Kinashukuru nayo sana ni huyu mwanamke sikufika naye mbali. Unaelewa? Sikufika naye mbali. Hiyo ndio kitu mimi nashukuru.
Yeah.
Na sasa sitaki mwanamke ndio kwa maisha yangu tena. Akuja niharibie maisha because nimeshaona dalili yake si nzuri. Na sasa sitaki mwanamke yote kwa maisha yangu. I need to focus. I need to deal with my music issue. There's some people need my help. I need to support them. I have a lot of things to do. I have a lot of things to fulfill. Kama kesho I'm dropping my new song. Yenye pia unajua, si ndio?
Niliona uli premiere.
Ya nili premiere kesho 12 noon. Nili premiere. So napata
Naona venye unasema kesho you can tell them to subscribe and like maybe.
kwanza cha kwanza ni poa poa kidogo.
Poa poa. Kidogo.
Hi guys. Siko ubaya. Mimi sikuangi na fujo. Watu ndio wananichokoza. Kama vile mnajua Golden Dave mtu anaheshimika huku nje, anapendwa na watu wengi. Lakini watu mashetani ndio wanakuja kwa maisha yangu. Na mimi sija entertain the devil.
Ah, kidogo tu.
So
Kidogo kidogo. Oya, Mary. Mary.
kwani bado hajaenda anafanya nini hapo nje?
Ah.
So bro, mimi sina ubaya. Guys, vile mnajua mimi na True K amenikusaidia. Tumesaidiana place 1 2 3. Kukuja kwake na kuja bila kukosa na mheshimu. Ya pili tumekuwa tukisaidiana na 1 2 3. Hata studio yangu anakujanga penye nakuwa. Tumekuwa tumesaidia tukakuwa marafiki. So, kuna hadi ngoma natoa kesho, unajua. Na ni tunakuwa na wakia sasa, hata nilikuwa nanipigia, nilikuwa nashughulikia hizo mambo. So please guys, mimi sina ubaya, lakini naomba tu heshima zenu. Sawa, naomba tu heshima zenu. Mimi sina ubaya True K.
I'll drop the link and nini. So guys,
Yeah, the song is called Papa Wanje. Papa Wanje means babangu aliye mbinguni. And that's why bro na vile nimekasirika bwana ndangu.
hebu tupigie mistari kidogo.
Unajua ndio umenikasirisha sana True K.
Piga piga kidogo.
So
Unaweza piga? Wewe ni msanii bwana. Ha?
unajua tu umechanganya akili na hii mambo zao.
Sawa.
So guys, okay. Sasa nitakuwa na furaha aje True K na watu wameniharibia siku.
Sawa, furahia.
Hey. Akili choki. So, tukiacha na story ya watu because tusaidie.
Sawa. Yeah.
Okay, hiyo song inaitwa Papa Wanje na unapata kesho na launch. Na launch hapo K Cast TV.
Kass TV.
Yeah, Cast TV. I'll be launching that song Cast TV kesho. The song called Papa Wanje. Papa Wanje means baba yangu aliye mbinguni. Na that's why sitaki mtu yeyote anacheza na jina baba yangu. Na maana naona kana kwanga mkali mtu akindanganyia na akifanya dhambi. Ananisingizia spendi. That's why anakuanga mkali. So, song utaiona hapo kesho hiyo YouTube na nitazidi kuimbia next time. Sasa niko na hasira siwezi imba. Sema ukweli Sugar una understand.
Sawa, sawa.
Siwezi imba but the song iko YouTube nishai premiere. Inaitwa Papa Wanje. I get to post search Golden Dave, subscribe.
Yeah.
Na endelee kunisupport. Na nikifight vitu kama bro, hawa watu kwanza shatu ni nyamaza.
So guys, Mr. Dave ako na Papa Wanje kesho, that is no, official video, si ndio?
That's official video. That's my official video yenye nilikuwa nawakia saa hii.
Yeah.
Imeshakuwa premiered na ile Papa Wanje iko on YouTube. Nadhani tu kusubscribe, na tukaendelea kushare.
Yeah. Let's support this dude.
We need to change the souls
Guys, we need to change the souls. That is what gospel minister anasema.
and to defeat the devils like
Lakini one thing ndakwambia, this is not being a good man.
no, that's that.
No, if you bless someone with something, you don't need to broke it.
Let me challenge you. You see this, you see, Jesus went to the temple. He found people selling things in the temple where people need to worship. He take the, I don't know what, he started to beat people there. Everybody was running, scattering things. Even me, I buy this phone for good use, not for the bad use. So I destroyed the phone because the phone mwenye alikuwa anatumia in a bad use.
So unaona umepasulia kwa kapeti yangu bwana, naona utanini bwana. Hizi vitu zinabaki hapa hivi zitadunga dunga watu and I have a kid bwana.
So, siko baya.
Yeah, hiyo ni mbaya hiyo.
Ah, it's not bad. You need to follow the protocols.
Hata huwezi furahia saa hii.
Haya, sawa guys, thank you for the subscription and the support. Let's support him. Tomorrow noon we'll be dropping his Papa Wanja song official video by Golden Dave. But anyway, for today, we appreciate him for everything. Today manze nimekuwa na siku mrefu. Can't see anything else. It's one Kenya, one love.